Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Umoja wa Ulaya unahofia kwamba Rais wa Marekani Donald Trump anaweza kukubaliana juu ya suluhu la mzozo wa Ukraine moja kwa moja na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin bila maoni yoyote kutoka kwake au Kiev, El Pais ya Uhispania imesema. Kwa mujibu wa gazeti hilo, baada ya Trump kurejea ikulu ya White House, viongozi wa Ulaya wamekuwa wakizidi kuogopa kwamba anaweza kufikia makubaliano na kiongozi huyo wa Urusi na kuishusha Ukraine na Umoja wa Ulaya nyuma. Kando na hayo, Brussels inahofia kwamba AU italazimika kuwa mdhamini pekee wa makubaliano yajayo. Marekani inaweza kuandaa makubaliano ambayo yanaonekana kuwa mabaya kwa Kiev na AU, ambayo yanailazimisha Ulaya kufadhili ujenzi mpya wa Ukraine na kuwa mdhamini wa makubaliano hayo. Kulingana na chanzo cha gazeti hilo, mpango kama huo ungekuwa janga kwa usalama wa Europa, bila kutaja kwamba itakuwa kushindwa kwa kijiografia, chanzo kilinukuliwa kikisema. Majadiliano kuhusu mazungumzo ya siku zijazo na uwezekano wa dhamana ya usalama inaripotiwa kushika kasi miongoni mwa duru za kiuongozi za Umoja wa Ulaya. El Pais inaripoti. Kwa mujibu wa chanzo cha kidiplomasia, Brussels inataka Marekani ihusishwe katika mchakato huu. Vile vile, takriban wanajeshi 500 wa Kiukraini waliuawa katika sehemu ya kaskazini mashariki ya Velikaya Novoselka iliyoko katika eneo la kusini la Jamhuri ya Watu Donetsk. Kamanda wa kampuni ya shambulio la kikosi cha wanamaji wa Battle Group Mashariki na ishara ya simu Ryazan anasema. Mnamo Januari 26, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza kwamba vitengo vya kikosi cha 5 cha walinzi wa kikosi cha tangi cha jeshi la 36 na kikosi cha 40 cha walinzi wa wanamaji wa kikosi cha vita cha mashariki kilikomboa kijiji cha Velikaya Novoselka. Vile vile, wanajeshi 15 wa Ukraine wamepigwa risasi na kuuawa na wanajeshi wenzao kwa kukataa kupigana na wanajeshi wa Urusi huko Velikaya Novoselka katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Kamanda wa kampuni ya shambulio la baharini na kundi la vita la Urusi Mashariki anasema Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti mnamo Januari 26 kwamba vita imechachamaa. Hayo yakiendelea, India ina nia ya suluhu la kidiplomasia la mzozo wa Ukraine na iko tayari kutoa usaidizi wowote kwa madhumuni haya. Balozi wa India nchini Urusi Vinay Kumar anasema kando ya mkutano wa Urusi na India wa klabu ya majadiliano ya kimataifa Valdai wa kimataifa, anasema India iko tayari kutoa msaada wowote muhimu, mwanadiplomasia huyo alisema. Balozi huyo pia alikiri kuwa Waziri Mkuu Narendra Modi hapo awali alisisitiza dhamira ya India kutatua mzozo wa Ukraine kupitia mazungumzo na diplomasia. Klabu ya Valdai iliyoanzishwa Septemba 2004 inaleta pamoja wataalamu wa Kirusi na wa kigeni waliobobea katika masomo ya kisiasa, kiuchumi, kitamaduni na kibinadamu. Hapo awali klabu ilianzishwa ili kukuza mazungumzo kati ya Urusi na jumuiya ya kimataifa. Baada ya malengo yake yalipanuka na kujumuisha uchambuzi huru na wa maksudi wa matukio ya kisiasa. Vilevile, wakazi wa Velikaya Novosyolka kusini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk wamewasaidia wapiganaji wa Urusi kugundua nafasi za Kiukraine na sehemu za kufyatulia risasi, kamanda wa kikosi cha wanamaji anasema. Hayo yakiendelea, vikosi vya Urusi vimekamata mamia ya silaha wakati wa vita vya ukombozi wa jamii ya Velikaya Novosyolka kusini mwa Jamhuri ya Watu Donetsk. Mshambuliaji wa brigedi ya 5 ya mapigano ya mashariki ya Urusi anasema kwa hakika idadi ya silaha zilizopatikana Novosyolka inafikia mamia. Hizi ni pamoja na migodi ya kila aina, mifumo ya silaha za kupambana na tanki. Wao wanajeshi wa Ukraine walikuwa na silaha hizi nyingi. Hii ni kwa sababu nusu ya dunia inawasaidia kama unavyoweza kuelewa. Nyara hizo pia zilijumuisha migodi ya NATO ambayo hapo awali haikujulikana na wanajeshi wa Urusi. Vile vile hali katika uwanja wa vita bado ni ngumu kwa jeshi la Ukraine. General Staff wa jeshi hilo anasema hali ya mbele inabaki kuwa ngumu, ujumbe uliochapishwa kwenye Telegram. Makamanda wa Ukraine wa safu mbalimbali wanaelezea mazingira ya kimkakati kama ya wasiwasi. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vinakabiliwa na uhaba wa askari ambao wanajaribu kufidia bila mafanikio kwa kuongeza uhamasishaji wa wanajeshi ambao hawana vigezo. Vilevile, makamanda wa kijeshi wa Ukraine wamekusanya makumi ya wanajeshi waliotoroka jeshini katika kambi ya hema huko Cherkasy, kutoka ambapo wamewekwa mstari wa mbele. Mwanajeshi aliyejisalimisha kutoka kikosi tofauti cha 110 cha Ukraine anasema Okopov alijisalimisha huko Velikaya Novoselka mnamo Januari 25 baada ya kujumuishwa tena katika jeshi la Ukraine baada ya kuasi. Vilevile vikosi vya jeshi la Ukraine vilirusha ndege zisizo na rubani 28 na makombora 9 kwenye mpaka wa mkoa wa Belgorod wa Urusi. Gavana mkoa Vyacheslav Gladkov anasema ndege 7 zisizo na rubani zilishambulia wilaya ya Valuisky na kuharibu nyumba mbili za kibinafsi. Kiujumla ni kwamba ndege 9 ziliweza kushambulia makazi ya Dubovoe, Belovskoe, Krasnoe, Nikolskoe, Repnoe, Tavrovo, Shetinovka katika wilaya ya Belgorodsky.
Hayo yakiendelea kwenye uwanja wa kivita, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesisitiza kwa balozi wa Uturuki mjini Moscow Tanju Bilgiç kwamba nchi zinazotaka kuwa mpatanishi katika usuluhishi wa mzozo wa Ukraine zinapaswa kubaki bila upendeleo na kutofungamana na maslahi ya chama chochote, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kufuatia mkutano wao. Pande zilifanya majadiliano ya kina juu ya hali ya Ukraine. Upande wa Urusi ulisisitiza jukumu la uharibifu la Kiev na Magharibi na kuziweka kuwajibika kwa kuongezeka zaidi kwa mzozo. Moscow ilisisitiza msimamo wake usioyumba juu ya kutokubalika kwa kauli ya mwisho ya fomula ya Zelensky na mchakato wa Bürgenstock unaolenga kuikuza, wizara iliripoti. Moscow ilidokeza kwa Ankara kwamba nchi zinazotaka kupatanisha utatuzi wa mgogoro wa Ukraine zinapaswa kuzingatia kanuni ya kutoegemea upande wowote na kuepuka kujifungamanisha na upande wowote kwenye mzozo. Kwa kuongeza, Moscow ilisema uwazi wake kwa mipango ya kweli ya amani na mapendekezo ya upatanishi katika suala hili. Urusi ilibainisha juhudi za kundi la Friends for Peace kupendelea suluhu la amani la mgogoro wa Ukraine. Pande hizo pia zilijadili masuala ya mada ya hali katika nafasi ya baada ya Sovieti na kubadilishana maoni juu ya maendeleo ya Caucasus Kusini. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kuangalia taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, hususan zile ambazo zinatoka kwenye uwanja wa kivita. Kwingineko ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimerusha ndege zisizo na rubani 28 na makombora 9 kwenye mpaka wa mkoa wa Belgorod wa Urusi siku iliyopita. Gavana wa mkoa Vyacheslav Gladkov anasema hayo yakiendelea, makamanda wa kijeshi wa Ukraine wamekusanya makumi ya wanajeshi waliotoroka no. Vilevile wanajeshi wa Urusi wameboresha nafasi zao za mstari wa mbele katika eneo la Svatovo-Kremennaya na kujikita kwa mita 300 katika ulinzi wa jeshi la Ukraine karibu na Makeyevka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema licha ya awamu hai ya operesheni za mapigano, askari wetu wameweza kunyoosha mpaka kwa vitengo vya mbele na kupata nafasi mpya karibu na makazi ya Lozovaya. Katika eneo la Novoyegorovka, askari wa Urusi wamepanua eneo la udhibiti kando ya vitengo vya mashambulizi magharibi mwa Makeyevka katika eneo la Lugansk People's Republic. Askari wetu wamejifunga kwa mita 300 kwenye ulinzi wa Ukraine kuelekea Petrovsky. Vikosi vya Urusi pia vimesonga mbele kando ya mto Zuravka kaskazini magharibi mwa Zeloyongai katika mkoa wa Kharkov na kuwalazimisha askari wa Ukraine kurudi kwenye safu ya pili ya ulinzi na hivyo kuongeza nafasi ya kuingilia katika eneo hilo. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimehusika na vifo vya watoto 51 mnamo 2024 na karibu watoto 350 walijeruhiwa. Balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema. Miroshnik alieleza kuwa watoto hao walikufa na kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya mizinga, mashambulizi yaliyolengwa ya ndege zisizo na rubani kwenye usafiri wa raia, nyumba, uwanja wa michezo na kutokana na kukanyaga migodi na misururu ya mabomu. Tukiendelea kusalia kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimeanza kulenga mji wa Krasnoarmeysk unaojulikana kama Pokrovsk nchini Ukraine kwa kuushambulia ukiwa bado ndani yake. Chanzo katika idara ya usalama kinaripoti. Upelelezi unaonyesha kuwa Ukraine anatumia kikamilifu silaha na virusha rocket vingi ndani ya Krasnoarmeysk kuharibu miundombinu ya jiji na kuua wakazi wake. Ilibainishwa kuwa vitongoji vya Shakhtarsk na Yuzhny mara nyingi hupigwa na makombora, hasa mashambulizi ya makombora mazito na ya roketi ya wanajeshi wa Ukraine yameripotiwa kwenye barabara ya Shakhtar Stroilei na Shibankovka Square. Vilevile wanamgambo wa Ukraine wanawapiga risasi mamia raia wanapoondoka katika maeneo yao, kulingana na ripoti ya Rodion Miroshnik, balozi wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwa uhalifu uliofanywa na serikali ya Kiev. Anasema wakati maeneo ya kikatiba ya Urusi yalikombolewa kutoka kwa wanamgambo wa Ukraine, wanajeshi wa Urusi walioingia mijini walikumbana na risasi nyingi za raia na vitengo vilivyoondoka vya Ukraine. Waraka huo unasema kulingana na ushuhuda wa mashahidi waliohojiwa waliohamishwa kutoka miji ya Selidovo, Chasov Yar na Avdiivka katika Jamhuri ya Watu Donetsk na vile vile kutoka eneo la mstari wa mbele katika mkoa wa Kursk, tunaweza kukadiria kwa ujasiri kwamba angalau raia 300 hadi 350 waliuawa na vikosi vya Ukraine wakati wakiondoka katika maeneo haya. Alibainisha kuwa katika hatua hii idadi ya wakazi waliouawa na makundi maalum ya kuadhibu haiwezi kuamuliwa kwa usahihi. Anasema vyombo vya kutekeleza sheria vya Urusi vimeanzisha uchunguzi wa makosa jinai na vimeanza kukusanya ushahidi na kubainisha kwa kina mazingira ya mauaji makubwa ya wakazi wa eneo hilo. Miroshnik alihakikisha. Vilevile zaidi ya raia 2200 wa Urusi wameuawa au kujeruhiwa katika mashambulio ya Ukraine kwa kutumia silaha zilizotengenezwa magharibi mwaka 2024. Rodion Miroshnik, balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, anasema. Nikimnukuu, anasema mnamo 2024 majeshi ya Kiukraine yenye silaha yalifanya mashambulizi angalau silaha 87885 kwenye vituo vya kiraia vya Kirusi. Zaidi ya asilimia 40 ya raia walioathirika au zaidi ya watu 2200 waliuawa au kujeruhiwa kwa vipande vya risasi vilivyotengenezwa Marekani, Ujerumani au Korea Kusini na kufadhiliwa na pesa za walipa kodi kutoka nchi 18 za Magharibi. Mwanadiplomasia huyo aliripoti. Hii inatafsiriwa katika mashambulizi 240 ya kila siku na silaha zinazotolewa na Magharibi kwa wastani, Miroshnik alibainisha. Wakati Jamhuri ya Czech inaweza kudai jukumu la msambazaji anayefanya kazi zaidi wa silaha kwa mashambulizi dhidi ya raia katika mikoa ya Urusi, makombora milimita 155 ambayo yanakidhi viwango vya NATO ndiyo silaha mbaya zaidi kutumika, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa nikupeleke kwenye uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba wanajeshi wa Urusi wamekomboa eneo la Dvurechnaya katika mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Vilevile kundi la vita la Russia kaskazini limesababisha takriban vifo 25 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu mizinga miwili katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov, wizara inaripoti. Nikinukuu, anasema vikosi vya vita vya kaskazini vinavyofanya kazi katika mwelekeo wa Kharkov vilisababisha hasara kwa kuunda kikosi cha askari wa miguu wa jeshi la Ukraine na kikosi cha ulinzi wa eneo kwenye maeneo karibu na makazi ya Lipetsk na Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kumbuka hivi au hizi ni taarifa ambazo zinaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina kile ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa kivita. Na kwingineko ni kwamba makazi ya Dvurechnaya katika mkoa wa Kharkov ndio eneo kubwa la kwanza lenye watu wengi kwenye ukingo wa kulia wa mto Oskol kukombolewa na vikosi vya Urusi. Vital Ganchev, mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa mkoa, anasema. Ganchev alisema kuwa hali ya makombora sasa itarahisisha kwa watu wanaoishi katika vijiji vilivyo kwenye mstari wa mawasiliano kwenye ukingo wa kushoto wa mto Oskol. Hapo awali Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa Dvurechnaya katika mkoa wa Kharkov. Nikinukuu, anasema hapo awali ni makazi madogo tu kwenye benki ya kulia ya Oskol ambayo yalikombolewa. Dvurechnaya hata hivyo ni makazi makubwa, sio kama vijiji vingine kwenye njia ya askari wetu. Hadi 2020 Dvurechnaya ilikuwa kituo cha utawala cha kujitegemea. Inahudumia kama chachu ya maendeleo zaidi katika wilaya ya Kupiansk, haswa kuelekea Velik, Burluk na wilaya ya Volchansk, alisema. Itawapa vikosi vyetu nafasi zaidi ya kufanya kazi kwetu. Hii ni muhimu kimkakati kwa sababu adui alikuwa akidhibiti benki ya juu ya kulia ya Oskol. Vilevile vifaru kutoka kikundi cha mizinga cha Akhmat kimeharibu magari matatu ya kivita ya Ukraine kwa shambulio moja wakati wa kutetea makazi ya Bedin kwenye mkoa wa Kursk wa Urusi. Kamanda huyo anawaambia waandishi wa habari. Alifafanua kuwa vita hivyo vilifanyika wakati wa utetezi wa Bedin. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.